Hii mzito yote, hii mzigo tunatuika ile mtu anaitwa Murkomen begani mwake abebe, sababu hii watu wote wanakufa, wanakufa akiwa anasimamia. Sisi tunaona ni kama tumetengwa na serikali, kwa sababu hakuna kitu tunafanyiwa. Sasa sisi tunafanya ukimbizi kwa serikali, hatuoni msaada. Mimi naomba hivi, rais mwenyewe asikie yale tunaongea na kilio ya Meru asikie. Tusiwe ni kama watu wanaongea huko huko tu foreign au kama tujulikani tuambiwe. Mimi nasema hivi, ajaribu kabisa Murkomen. Ile maneno alisema atasaidia Wameru, basi asaidie tuone kutoka leo, kesho na kesho kutwa. Ikiwa sio hivyo, atuongoze tuende kwa rais.
Na kila siku unasikia watu wanauawa. Ni kitu unaongojea nini tena ukiwa kama minister wa security? MPs wetu nawaomba, hii ni aibu kubwa, aibu kubwa ya Wameru wote. Hatujawahi kusikia hata siku moja ukienda mbunge kuuliza mbona watu wanauawa wanazikwa kila siku. Wabunge, aibu kubwa katika Meru mzima. Hatujawahi kuona mambo kama hiyo tena. Mbunge ikikosa kuuliza tunataka minister wa internal security atujibu, atuambie ni nini imemshinda. Sasa nikulete mchezo, kumbe ni kichaka tunafunguzwa huko, ng'ombe ikiisha wachukue. Tunajua hiyo ndio inaenda kuwa resource center. Ni aibu kubwa. Tunataka hata kuambia wabunge wetu wa Meru, nataka kuwaomba kitu moja, wapeleke bunge la wabunge ya Meru, MCAs wote waunde kamati ya kuangalia kama hii kichaka iko vile tuliwacha, sababu leo tumesikia imeenda na ndio inafanya sisi tuwawe.
Lazima tulinde ardhi zetu, lazima tulinde watu wetu, lazima tulinde mifugo yetu. Na huu ujumbe ufikie serikali, kwa sababu serikali ndio inachunga watu wake. Sisi ni kama mayatima, ni kama mayatima. Ukisikia hiki kilio tunalia hapa leo ni kilio cha haki. Hakuna venye tunaweza kuwa tunaongea hapa watu wamelala mochari ati kwa sababu wamepigwa risasi na mwizi. Kwani huyo mwizi ni wa kutoka nchi nyingine? Huyo mwizi ametoka nchi nyingine? Huyo mwizi ametoka eneo majirani zetu hapa, ambao pia sheria hata sheria hapo haiwaruhusu kwa sababu tunatumia sheria moja. So vile sisi tumeomba, Njuri Negorie, vile sisi tunaomba hapa leo mchana ni kwamba wiki moja ikiisha tuwe tumepata majibu. Hiyo tu, tuwe tumepata majibu. Kama hatutakuwa tumepata majibu, tutachukua hiyo hatua nyingine sasa kutoka hapo.
Hawa mifugo ambao wanakuja hapa, mifugo inaitwa ngamia. Sisi hapa Wameru hatuchungi ngamia. Hakuna mzee mmoja hapa nimejua ako na boma, kwa boma yake amefuga ngamia. So wale ngamia sisi tungeomba warudi kwenye kaunti zao. Sisi tukienda na mifugo zetu kwenye kaunti zingine, inakuanga kwanza lazima watu wapigwe msasa vizuri, ijulikane hao mifugo wametoka wapi, ni wanani na wamekuja kufanya nini, wako na agreement na nani, na chief, sub chief na masub area wa hizo area zote wanakuwa wanajua. Hapa kwetu imekuwa ni kama jambo la kawaida, mtu anabeba mifugo yake kutoka Northeastern.
Anakuja na mbuzi zimejaa lori, anakuja anaingiza kwa kichaka. Hakuna kichaka pale ambayo haina mtu. Kila mtu ako na namba, ile kitu imebaki peke yake ni title. Na tungeomba serikali njia moja ya kumaliza hii shida ambayo tuko nayo kubwa zaidi, hii shida ya mashamba ishe. Titles ni kitu ambayo serikali ikitaka kupeana, hatuwezi maliza 2026 bila titles.
Mheshimiwa Rais, kutoka 1963 hii Ngaremara Adjudication Section, umesikia kwamba chairman wa County Council waliweza kuweka 640 square kilometers ya pande ile. Mashamba hayo mumekataa kutoa title, mumekataa kuleta watu wapimiwe, mumekataa kupea watu title zao. Hii ni mashamba mnataka kuiba ili watu waondoke huko muweze kuleta biashara zenu. We want to say, we also want those land ikuwe demarcated, watu wapewe title zao ili watu waweze kukalisha mashamba. Na ya mwisho, hii wiki moja kama itaisha bila nyinyi kuitikia hiki kilio, sisi tunaomba wazee wa Njuri Ncheke sasa tuandamane mpaka State House. Tutaketi hapo mpaka wakati president mwenyewe atakuja kufanya nini?